Na ndio maana anakueleza wewe mgeni na mpitaji, chochote kilicho cha kwanza umpe Mungu, ni cha kwake, ni mwenye nchi. Ndio maana kwambia nchi yote ni mali yangu, fedha na dhahabu ni mali yangu, usiwe na chochote cha Bwana cha kwako. Anakueleza mwenye vyote hivyo jinsi kupasavyo, asilimia 10 ya vyote mpatavyo mpatie Bwana, ni vyake. Bwana asifiwe. Sadaka ya ulinzi, sadaka alianzisha Mungu iweze kuponya na mabaya. Lakini baada ya hapo nione namna ambavyo umeipata hata kwa mithali michache kwamba Agano la Kale amezungumzia, Agano Jipya amezungumzia. Bwana asifiwe. Sadaka ambayo Mungu alianzisha wakati ule ule alipoanzisha hema ya kukutania, sadaka ya hema ya kukutania, sadaka ya maendeleo. Bwana asifiwe. Sadaka ya maendeleo ilianzishwa sambamba na sadaka ya utumishi. Sadaka ya utumishi ya ulinzi tunaiona katika kitabu cha Kutoka mlango wa 30 kwa mara ya kwanza, na hii katika Biblia nzima unaendelea kuiona. Shangilia kwa makofi kama tulivyosoma maeneo tulivyosoma. Lakini wakati wako ili ujue ziko sadaka kwenye Biblia zenye kuponya mapigo, kasoma Hesabu mlango wa 16 vile ambavyo watu 14,000 waliponywa kama nilivyosema, na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 vile ambavyo 70,000 waliponywa kwa sadaka iliyokuwa imeweza kuanzishwa. Sasa sadaka ya maendeleo, sadaka ambayo sasa hivi inaenda kwa kasi mno, ilianzishwa na Mungu. Mungu aliwapenda watu kama mwenyeji wa watu wote. Anamwagiza Musa, nataka kukaa katikati ya watu wangu, niko mbali nao, waambie kila mmoja kwa moyo wa kupenda. Tusomee Kutoka mlango wa 25 tuone Mungu alivyoanzisha sadaka ya maendeleo, sadaka inayobeba sadaka ya maendeleo. Mlango wa 25 mstari wa pili, mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda atatoa kwake sadaka yangu.
Bwana asifiwe. Ndipo tunaona kwa mara ya kwanza Mungu anaianzisha hii sadaka ya maendeleo. Kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, ni aina mbalimbali ya vitu vya sadaka waliokuwa wanatakiwa kuvileta, lakini hapo tunaona ambavyo Mungu anaianzisha sadaka ya maendeleo. Bwana asifiwe. Sadaka kwa ajili ya Mungu kukaa katikati ya watu wake. Sadaka ambayo Mungu anataka kuona kiasi gani hawa watu wanampenda Mungu wao, asema watoe kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Wamjengee patakatifu, akae katikati yao. Amemwagiza Musa, Musa akapokea hayo maelekezo. Alipokea maelekezo, tunaona mlango wa 35 Kutoka 35. Musa amepokea maelekezo, sasa anapeleka kwa wana wa Israeli. Kuanzia mstari wa 4.
Kitabu cha Kutoka sura ya 35 kuanzia mstari wa 4 nasoma kwa jina la Yesu. Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana kusema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda alete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na za kitani nzuri.
Basi maana hayo yote tulieleza kule, lakini tunasoma kwamba kisha Musa akanena na mkutano wote wa Wanaisraeli akawaambia, neno hili ndio lilo aliloamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu
Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Endelea mstari wa 22.
Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda.
Hapo hapo wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Sadaka hii inaonyesha kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Hata Waswahili wanasema kutoa ni moyo. Tunaona waliokuwa wanampenda Mungu walikuja kumtolea kwa moyo wa kupenda. Mstari wa 29.
Kutoka 35 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kinachotawala katika ujenzi wa hekalu, hema ya kukutania, ujenzi wa kanisa, sio zaka zinazojenga kanisa, sio malimbuko yanayojenga kanisa, sio shukrani yanayojenga kanisa. Hebu tumshangilie kwa makofi. Tulifanya hivyo, ufunuo huu tulikuwa tunao, lakini baada ya haya, mshirika anayempenda Mungu, anayekubariki kwa wingi, anataka kuona kiasi gani uliye mgeni na mpitaji, una safari na kuelekea. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini mimi. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kuna makao anatuandalia, ndio huko tunakuelekea tukiwa wasafiri. Shangilia kwa makofi. Hatujakaa hapa bila kuwa na tarajio, tuna mahali tunaenda. Hata kama wasafiri tukiwa hapa, Mungu anataka tuone huyu aliye mwenyeji wetu tunampenda kiasi gani, kwa kadri anavyotubariki. Bwana asifiwe. Kadri anavyokubariki Mungu, umtolee kwa moyo wa kupenda kujenga kanisa hili. Kanisa miaka 10 ijayo halitatosha. Kanisa lolote lilivyo, hata likiwa kubwa, miaka 10 20 ijayo halitatosha. Makosa tuliyofanya ni kungojea sasa watu wamejaa, ndio tunaanza kuchangishana. Katika Biblia, Mfalme Daudi aliyejenga hekalu hakufanya hivyo, aliweka akiba, aliweka akiba, aliweka akiba kwa ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tunataka washirika wetu tuwajenge kuweka akiba kila Jumapili. Mshangilie kwa makofi. Watu katika ujenzi wa hema ya kukutania walitoa kila siku. Tusome mlango wa 36. Wao walitoa kila siku. Kuanzia 36 kuanzia mstari wa 3.
Kitabu cha Kutoka sura ya 36 kuanzia mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hayo wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda.
Bwana asifiwe. Wenzetu walipopewa fursa kama tunavyokupa fursa leo, kwa moyo wa kupenda walitoa kila siku, lakini tunasema kwa sababu ya usimamizi, baada ya kutoa kila siku, tunakuruhusu kila Jumapili lete sadaka kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la mahali pako, kwa lengo la kuweka akiba. Bwana asifiwe. Tunaweka akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu ambayo Mfalme Daudi aliyokuwa amekusudia, alikuwa ameapa, ameweka nadhiri, hataenda hata kitandani akaruhusu kwapa zake kupata usingizi mpaka amemjengea Bwana nyumba. Bwana asifiwe. Kama Mungu asema umewaza vizuri, wewe unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Bwana asifiwe. Waza kumjengea Mungu nyumba. Nyumba ni hekalu la Mungu, ndivyo huduma zote tano za Yesu Kristo zinavyoundwa. Umuhimu wa nyumba ya Mungu ndio unabeba huduma zote tano, akiwepo mwinjilisti ametoka kanisani, akiwepo mtume ametoka kanisani, akiwepo mwalimu ametoka kanisani, akiwepo mchungaji. Hii kanisa ndio linaunda huduma zote tano. Ndio maana unapowaza kumjengea Mungu nyumba, Mlango wa 8. Mfalme Daudi, kuna vitu vya kujifunza vingi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu. Mlango wa 8, Wafalme wa Kwanza, kianzia mstari wa 17.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako.
Hebu mshangilie kwa makofi. Mungu ana approve. Mungu anakubalia mawazo mazuri aliyokuwa nayo Daudi. Naye anasema kwa sababu mkono yako ilimwaga damu ya watu wengi, hutajenga nyumba wewe, lakini mawazo unayowaza juu ya nyumba ya Bwana ni mawazo mazuri. Ni mawazo gani ambayo Mfalme Daudi aliwaza? Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 22 mstari wa 5, mawazo ambayo Mungu anasema unawaza mawazo mazuri. Na Wapentekoste tunataka tuwaze mawazo mazuri ya kumjengea Mungu nyumba nzuri, nyumba ya sifa, Mungu nyumba ya fahari. Mawazo alikuwa nayo Mfalme Daudi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 22 kuanzia mstari wa 5.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
Bwana asifiwe. Maeneo mengi tunaona Daudi akiweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuweka akiba ni kwamba unajua huwezi kujenga nyumba siku moja, lakini unaamua kidogo kidogo kadri Mungu anavyokubariki kwa uwezo ambao Mungu akujalia. Tunasema kila Jumapili, kila mshirika tukupande na kujenga moyo wa Mfalme Daudi. Moyo wa Mfalme Daudi ni wa kuigwa katika Zaburi 132. Kuna pima na kutoa. Bwana asifiwe. Ziko baraka nyingi sana, mambo mazuri mno kwa wale wanaompenda Mungu, lakini mpaka sasa hivi hutayaona, maana Mungu asema itakuwa tunaposikiliza kwa bidii, kutunza kuyafanya yale nikuagizayo. Kama hujayafanya, huna namna ya kubarikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ni vile unasikia, hanasikia, hii ndio sauti ya Mungu, neno lake ndio sauti yake. Unaposikia, kutunza, kuyafanya, Mungu asema ndipo ataleta baraka zote hizo. Bwana asifiwe. Ziko ahadi za kutisha nzuri mno ambazo nataka ziwe kweli kwa watoto wa Mungu. Kisoma Warumi 8:28, Mungu asema atageuza mabaya kwa wanaompenda kuwa mema. Ukitoa sadaka ya maendeleo iliyo kipimo cha upendo nao kwa Mungu, Mungu anaahidi kugeuza mabaya kuwa mema kwako. Warumi 8:28, soma.
Kitabu cha Warumi 8 sura ya 8